Mange Kimambi ameongea jambo ambalo wengi walio katika ustaarabu limewafedhehesha. Sasa sisi tunataka tuzungumze kwamba alichozungumza si chake, na tunapaswa kuzungumza kwa sababu amezungumzia mambo mengi, mojawapo la kisiasa, na amejitahidi kuingiza mambo katika jambo lisilomuhusu na wala alifahamu. Hata yeye wakati anaongea alikuwa hajui anakiongea nini, lakini kwa sababu waliomtuma wenye maslahi ya kisiasa, wasiolipenda taifa letu na wenye uroho na husuda kwa rais wetu, ndio walivyompa vipande vya kuweka katika mtandao wake ili kubenefiti mambo yasiyofaa. Hatuwezi kumdharau mtu ambaye ana uwezo wa kuwapotosha watu milioni 3 mpaka milioni 7 kwa wakati mmoja, lazima ajibiwe. Amezungumzia mama amefeli katika kuiongoza nchi na akataja maeneo yalipofeli. Kwa Mtanzania yoyote anayoishi Tanzania na anayeona kazi za mama, hakika amehuzunika sana, isipokuwa hana kipaza sauti cha kusemea kama sisi hapa tulivyokutana hapa na kumzungumza. Unapita barabarani unakuta watu wamekusanyika wanamzungumzia Mange ni nani? Mbona hana heshima wala utu wa kibinadamu? Amejengwa na husuda. Ni raia wa Tanzania, wanaomjua wanamwambia ni raia wa Tanzania, lakini ni raia aliyotoka katika ulimwengu wa kawaida. Sasa sisi tunaomba tuseme kwamba yale yote yaliyozungumzwa ni mambo ambayo si kweli, lakini tunaonya ambayo wameona kupambana na mama moja kwa moja hawawezi. Sasa umeamua kumtumia baadhi ya uongo Mange Kimambi ili aweke kwenye posti zake ili wapate faida za kisiasa. Wamefeli. Mama yuko sawa. Mama ni mtu ambaye anafikiri sana juu ya taifa lake. Hakika amekosa la kunena na waliompotosha wamepotea. Bora akae katika staili yake tunayoijua sisi ya mipasho. Amekuwa akiwatisha watu kwa kuwatengenezea skendo nyingi ili kuwaziba midomo, na hii ndiyo silaha kubwa ya Mange Kimambi, kwamba anaamini inaweza kuliziba mdomo taifa lote la Watanzania. Sisi tunasema anaweza kuwaziba na kuwachekesha wale wachache aliyowateka wenye fikra finyu ambayo wanafurahia mtandao wake, lakini wapo wasiofurahia mitandao yake, wapo wasiofurahia habari zake, na wapo ambao wanakereka usiku na mchana kwa yale yanayo.